Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam wapenzi, ndugu zangu, mashekhe wangu, makhalifa wangu, ndugu zangu, dada zangu na mababa zangu na mama kaka zangu, tunaendelea kufundishana madarasa yetu, na leo tupo katika mwendelezo wa shkeri, lakini nadhani shkeri tumemaliza katika njia ya kutafuta swidikun, dhamira, maneu na jawabu. Yani swidikun maana yake kuitafuta ukweli ya takti, dhamira yule aliyedhamiria jambo lake, maneu kikwazo, jawabu na jawabu lake. Takti pale ilikuwa ishakamilika. Tutaendelea tena kufundishana ndani ya takti kutafsiri, lakini leo kuna kitu cha msingi sana hiki nataka baadhi ya watu wakifahamu. Kuna wengine wanajua haya na kuna wengine hawajui haya. Sasa kuna nyota 12 za wanadamu hapa. Kuna nyota 12, kuna punda, ng'ombe, mapacha, kaa, simba, mashuke, mizani, inge, mshare, mbuzi, ndoo na samaki. Nataka ufahamu kila nyota shikiri yake. Ndivyo hapa nilivyoorodhesha mbele yenu. Kama ukijua wewe una nyota ya punda, basi shikiri yako ni jaudala. Shikiri yako ni hii hapa ya jaudal, shikiri mzuri, shikiri ya mafanikio. Ukijijua na nyota ya ng'ombe, basi shikiri yako ni ya dhuhura. Tena zuhura yenyewe ni huyu hapa, ndivyo eh? Na ukijijua na hii shikiri ya dhuhura vile vile ni nyota mzuri tu, bahati, upore na kadha wa kadhalika. Ukijijua una nyota ya mapacha, basi shikiri yako wewe ni hii hapa ya baradha. Ukijijua asili yake hii ni upepo. Punda asili yake ni moto. Zuhura asili yake huyu ni udongo, shikiri hii. Na shikiri hii ya mapacha, mwenye nyota ya mapacha, shikiri hii ni ya upepo. Na ukijijua una nyota ya kaa, basi shikiri yako ni hii hapa ya kamari wa asubuhi katika siku ya Jumatatu, na hii asili yake ni maji. Ukijijua una nyota ya simba jike, kuna mwanamke, unaweza ukapiga mwanamke ukamkuta na nyota ya simba. Kwa hizi shikiri mbili zimegawanyika katika watu hao wawili, kwa maana unaweza ukapiga ukakuta ana nyota ya simba, ndivyo ana nyota ya simba lakini akawa mwanamke. Basi kama ni mwanamke shikiri yake ni hii hapa 2 1 2 1, na kama ni mwanaume shikiri yake ni hii hapa 1 1 2 2. Na vile vile huyu kaa pia kuna mwanamke na mwanaume, kuna mwanamke na mwanaume, yani maana yake ni 1 1 1 1. Huyu kaa mwenye nyota kaa akiwa mwanamke anashika shikiri yake anakuwa ni hii, akiwa mwanaume shikiri yake inakuwa ni 1 1 1 1. Asili yao hawa ni maji. Akiwa mwanamke simba shikiri yake inakuwa ni hii 2 1 2 1. Akiwa mwanaume shikiri yake inakuwa ni 1 1 2 2, asili yake ni moto. Ukijijua na nyota mashuke, yani mashuke, basi nyota yako ni shikiri yako ni hii hapa. Nyota ya mashuke shikiri yake ni hii hapa 2 2 2 2 2. Hii ni shikiri ya udongo inasimama katika siku ya Jumatano saa 8 ya mchana. Ukijijua na nyota ya mizani, basi shikiri yako ni hii hapa ya nakalkhadi 1 2 1 1. Nyota mzuri kabisa, nyota ya matatuzi ya kila namna, nyota ya mwalimu vile vile, nyota ya mizimu, nyota ya baraka, nyota ya kukubalika. Asili yake ni upepo, siku yake ni Ijumaa saa 1 ya asubuhi. Ukijua una nyota ya nge, basi shikiri yako wewe ni hii hapa, shikiri yako ni hii hapa, shikiri yako ni hii hapa. Ni shikiri ya maji, lakini maji yenyewe ni mekundu, lakini hii ni damu. Asili yake ni maji, upore, ukarimu. Siku yake na Jumanne, mwenye nyota ya nge huyu siku yake na Jumanne saa 8 ya mchana. Ukijua una mshare, shikeri yake ni hii hapa 1 2 2 2. Mshare na maana ni shikeri ya Qaus namba 9, Siku yake na Alhamisi saa 1 asubuhi, tabia yake ni moto. Shikiri yake ni hapa. Ukijijua na nyota ya mbuzi, nyota kubwa katika nyota zote, mbuzi, nyota kubwa yenye cheo, daraja na uongozi, ni nyota hii. Shikiri yake inasimama katika siku ya Jumamosi saa 1 asubuhi, ni tufani 2222 ambaye ni Inkis, anasimama katika siku ya Jumamosi saa 1 ya asubuhi. Asili yake ni udongo, udongo mweusi au udongo wa kichuguu, udongo uliokuwa katika mlima, udongo uliokuwa katika kichuguu. Ukijua una nyota ya ndoo, yani wewe asili yako ni upepo na shikiri yako ni hapa, inasimama katika siku ya Jumamosi saa 8 ya mchana. Ukijua una nyota ya samaki, shikiri yake ni hii hapa 2 2 2 1 1 1, maana ni mushtad bahari. Siku yako ni siku ya Alhamisi saa 8 ya mchana, na nyota hii tabia yake ni maji. Kwa hiyo ndugu zangu, kila mwenye nyota yake ajitazame ana shikiri gani. Kisha baada ya hapo nikija kutoa madarasa yangu mengine, mnakuwa mnanielewa jinsi ya kuweza kujifungua nyinyi wenye nyota hizi. Najua na njia ya kutazama nyota kama nilivyosema, unachukua jina lako na la mama yako. Chukua jina lako na la mama yako katika lugha ya Arabia, unagawanya kwa 12, itakayobaki katika namba hizo basi ndio itakuwa ni nyota yako. Au unachukua katika lugha ya Kiswahili vile vile jina lako na mamako, kisha unagawanya kwa 12, itakayobaki ndio nyota yako. Kwa hiyo ndugu zangu, mchukue darasa hili ili mpate kujijua nani na nani na nani anashikiri gani na yupi na yupi anashikiri gani. Wa hadha salam wal afwa wa minkum.